Mwanaume anahitaji mwanamke msafi anayevutia wakati wote. Kwanza ni aibu kwa mwanamke kuwa mchafu. Ni aibu kwa mwanamke kuwa rafurafu. Kwanza tu ni aibu, kwa sababu asili ya mwanamke ni usafi, asili ya mwanamke ni kuvutia. Usafi. Tamaa ya mwanaume iko machoni. Tamaa ya mwanamke haiko machoni. Haiko machoni. Ambaye tamaa yake iko machoni ni mwanamume. Ndio maana mwanamke akitembea macho yake mita 100 anaangalia mbele anakokwenda. Mwanamke akiendesha gari macho yake anaangalia mbele anakokwenda. Lakini mwanaume akiendesha gari anaanzia kidogo, anachungulia na huku, anarudi mbele. Akiona kuna mtu anapita kule pembeni kidogo, anamsindikiza, gari na yumba yumba kidogo, anarudi tena barabarani. Macho yake yako huku na huku. Kwa nini? Kwa sababu tamaa ya mwanamke ya mwanaume iko kwenye sight. Ndio maana Yesu katika Mathayo sura ya 5 alisema kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye moyoni mwake. Lakini hakusema pia na mwanamke naye akimtamani mwanaume. Aliishia kwa mwanaume tu, kwa sababu Yesu pia ni mwanasaikolojia. Anajua kabisa kinachomvuta mwanaume ni macho hapa. Ndio maana hakuna kahaba wa kiume anayevaa nusu uchi na kukaa barabarani. Atamvutia nani? Kahaba wa kiume akionyesha mapaja yake, mapaja kama mgomba, nani atakayevutiwa nayo? Hakuna. Kwa sababu mwanamke tamaa yake haiko kwenye macho haya, hawezi kumvutia. Lakini mwanaume tamaa yake iko kwenye macho. Ndio maana unaona magazeti yote wakiweka picha ya mtu ambaye yuko nusu uchi, haitakuwa ya mwanaume, itakuwa ya mwanamke. Kwa sababu anajua hapa ndiko tutanasa wanaume. Mwanaume akiona tu hivi atanunua hata bila kujua habari iliyoko ndani. Na ndio maana wanaziweka front page, unaona mapaja, wanaweka picha mwanamke, makalio makubwa, mapaja yako waziwazi, kwa sababu wanajua the first capture, wanaume ndio wanunuzi wa kwanza wa hayo magazeti, yataisha haraka. Sight. Sasa huyu mwanaume aliyekuoa huenda alivutiwa na wewe ulivyokuwa msafi, ulivyokuwa vizuri. Wanawake wengi wakishaolewa wanapoteza usafi, wanakuwa rafurafu. Mtu wa kwanza unayetakiwa kumvutia ni mumeo, sio sisi, sio kanisani. Lakini wanawake wengi, mtu wa kwanza anayetaka kumvutia sio mumewe, walioko nje. Ukitaka kuamini hiyo, wamama mpo? Wamama mpo? Jiangalie ulivyovaa sasa hivi. Jiangalie tu mama ulivyovaa, ulivyopendeza, ulivyowakawaka. Nikuulize swali, saa 12 asubuhi ulikuwa hivyo? Saa 12 asubuhi ulikuwa hivyo? Ulikuwa tu na upande wako wa kanga, manywele lafulafu, hujaoga, hata ndala hujavaa, umekanda unga wa mandazi, kitenge kina maunga ya mandazi, vitunguu umepika, vitunguu saumu umekamulia pale pale, umejifutia futia, uko rafu. Na hapo ndiko mumeo yupo. Ila ukisikia unataka kutoka, utoki vile vile, unabadilisha, unaoga, unarudi kwenye kioo, unajiangalia, unajiweka lipstiki, unajikagua, unajifutafuta, unajitengeneza tengeneza.
Utoke wakuone umependeza, lakini anayetakiwa kukuona wa kwanza umependeza ni mumeo. Wa kumvutia wa kwanza ni mumeo. Lakini sasa wamama nyumbani nyinyi ndo hamvutii. Kule nyumbani ndo mnatisha. Na wengine wamependeza hapo. Piga wigi lako safi, mkute nyumbani sasa. Hapa tunawaona wazuri na mawigi. Ukifanya hivi ndio utajua siri ya mwanamke. Wengine tunaonaga wanaaibika. Kaliungaunga kule ndani, kafunga funga na vipinipini. Nenda kanisani kule, imba, mwimbie Bwana, cheza cheza cheza. Mama anajiachia mara wigi hilo. Mama anatisha watu wanao kukimbia. Hichi ni kichwa cha kwako au ni kichwa cha mtu mwingine kimebandikwa? Usafi. Kwa hiyo tunazungumzia, tunasema mwanamke awe mweusi, awe mweupe, awe mnene, awe mwembamba, awe vyovyote vile, anavutia. Vyovyote vile tayari ana mvuto wa asili. Sasa usafi unachochea ule mvuto. Awe mwembamba, mrefu, mwembamba, mweusi, mnani, tayari anavutia. Ukiongeza na usafi, anaongeza mvuto zaidi katika ule usafi wake. Kwa hiyo tunasema zingatia usafi katika maeneo yafuatayo. Usafi wa mavazi yako. Vaa kwa usafi wa mama. Usipende kurudia rudia nguo. Na waonaga wa mama, jana nimemwona na gauni ile ile, leo tena nimemwona na gauni ile ile, semi na wiki nzima. Sio kwamba ana, kwa sababu anaipenda ndo mtoko. Sasa nguo ukishaivaa mara moja, anakwambia hii haijachafuka. Uchafu sio masizi. Ukishaivaa tu ukasweti tayari umepata uchafu. Sasa mwingine mpaka aone alipita akakwanguliwa na gunia la mkaa ndo anaona imechafuka. Ukivaa nguo jasho likaipitia tayari ina harufu, ukiirudia imevunda. Na wengine hawajui, anaipiga tena perfume ndo anaongeza mvundo. Kwa hiyo wamama, muwe msafi, mavazi yako yawe safi, yawe yanayovutia. Mumeo akikuona aseme yule ni mke wangu, awe na uhakika wa kuambia mbele za watu, jamani, mke wangu kapendeza. Acheni kurudia rudia magauni, kwa sababu utatembea na jasho za jana na za juzi utazileta, na watu watasema mke wa fulani anatoa harufu. Usafi katika mwili wako wa mama, kuoga ni mpaka Roho Mtakatifu aseme, ni mpaka apigiwe kengele, mpaka mwanaume aseme bwana, bwana kaoge bwana. Sasa nikaoge, bwana mimi msafi, bwana nilioga asubuhi, bwana kaoge. Wanagombana, wanagombana, alafu wanaishia kugombana siku tatu hawaongei. Kisa nini? Waligombania kwenye kuoga. Mwanamke hataki kuoga. Eneo linalofuata nisikilize vizuri. Usafi wa mdomo. Usafi wa mdomo. Kuna uhusiano mkubwa sana. Nimeandika kwenye kile kitabu kinaitwa Tofauti ya Mwanamke na Mwanaume katika Mapenzi na Tendo la Ndoa. Kuna uhusiano mkubwa sana wa harufu na mishipa ya fahamu. Harufu na mishipa ya fahamu. Ukisoma utagundua vitu vingi sana. Kuna aina ya wanaume wanavutwa na aina ya harufu fulani fulani. Na ndio maana ukiwakuta wamama wa Kiarabu wanajua hii siri. Wanaendaga wanatafuta maperfume fulani fulani, kwa sababu kuna aina ya perfume fulani ambayo ikikutana na mshipa wa mwanaume inamlegeza. Kwa hiyo unakuta mwanamke, wanawake hasa wa Kiarabu wanatafuta perfume fulani fulani na harufu fulani ambayo mwanaume akivuta tu ile harufu inamuingiza kwenye mapenzi. Akili yake inawaza mapenzi moja kwa moja, tayari anaanza mapenzi. Lakini nimeandika pia kuna harufu ambayo mwanaume akiisikia inakata network ya shughuli. Kama ndio mlikuwa mnaanza shughuli, akasikia harufu mbaya ya mdomoni. Hapa nazungumzia harufu ya mdomo. Harufu mbaya ya mdomoni ina connection na mishipa ya Kwenye minara kabisa. I'm telling the truth. Kwa hiyo ukisema tu bwana, kwani kupiga mswaki wa nini? Kwani kunakofanyika ni kule kunakoingia mswaki au ni kule bondeni? Kuna uhusiano mkubwa sana wa harufu ya mdomoni na mishipa ya fahamu inayokwenda moja kwa moja kule kwenye mtambo. Kwa hiyo tunashauri wa mama, hata kama unajisikia ni msafi, unapomaliza kuoga ule usiku kabla hujaenda kulala, mbali tu na kwamba ni afya, ukiachana mambo ya afya kwa ajili tu ya mambo ya ndoa, kama shughuli ile inaenda inafanyika kule siku hiyo, hakikisha mswaki ulipigwa vizuri, kwa sababu harufu mbaya ina uwezo mkubwa sana wa kufanya kile kiungo kikasinyaa, kapoteza nguvu kwa ajili tu ya ile harufu mbaya. Ikikutana na hiyo mishipa ya fahamu tayari inamnyong'onyesha. Kwa hiyo tunasema usafi mdomoni, kichwani, kama ni kusuka suka tujue umesuka, kama ni kuchana chana tujue umechana, nywele zako zieleweke. Zieleweke, huyu mama kasuka kapendeza, huyu mama kachana kapendeza. Sio unakuja ueleweki eleweki, nywele zimefumuka fumuka, wewe unasema bwana, mimi siende kwenye maonyesho, mimi naenda mbele za Bwana. Suka upendeze, mumeo akufurahie, mumeo aseme mke wangu kwa kweli kapendeza. Usafi sehemu za makwapani. Mimi huwa nashangaa, mtu yuko ibadani kaja mpaka kanisani, lakini mkisema nyanyua mikono tumwabudu Mungu, akiinua mikono hivi kama ndo amevaa vile vinguo vifupi, unashindwa kuelewa huko kumewekwa gunia la mkaa au yale ni masizi au ile ni ile lami kwa pani. Wembe ni shilingi 50 tu, lakini hakuna usafi. Na tunapata maswali sasa, kama huku makwapani ndio kuko hivi mpaka tumepaona, hizo sehemu ambazo hatuwezi kuziona zikoje? Kuna hali gani huko bondeni? Kama juu tu ndo tumeweza kuyaona yote haya, huko chini kukoje? Usafi. Kwa hiyo usafi wa sehemu zote, makwapani, huko ndani bondeni nako kusema, na sehemu kadha wa kadha. Timotheo wa kwanza mstari wa 4 sura 4:12 inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sasa mimi nataka uweke wanamke. Mtu awaye yoyote asiudharau wanamke wako bali uwe kielelezo. Ametaja mambo mengi pale, lakini mwisho amesema katika usafi. Kwa hiyo kwa wamama, namalizia kipengele chenu kwa kusema mafanikio. Nataka uandike hii nataka uandike. Andika hii. Mafanikio ya mume yanategemea aina ya mke aliyempata. Narudia tena, mafanikio ya mume yanategemea aina ya mke aliyempata. Mbili, hapo hapo chini andika la pili. Umekuja kukamilisha ndoto za mume wako na sio kuzibomoa. Umekuja kukamilisha ndoto za mume wako na sio kuzibomoa. Na andiko la mwisho ni Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 9. Maandiko yanasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Umekuja kukamilisha ndoto za mumeo. Kwa hiyo jikague mwanamke, unamjenga au ndo unambomoa? Toka alivyokuoa maisha yake yameimprove au ndo yamerudi nyuma? Kwa sababu mwanamke, kwa nini mwanamke anakuja kwenye maisha ya mwanaume? Kumkamilisha.
Lakini wako wanawake wasiojua nafasi zao, wanakuja kwenye maisha ya mwanaume, badala ya kumkamilisha wanambomoa. Mwanaume anachoka kuliko vile alivyokuwa kabla hajaoa. Mwanaume anafilisika kuliko vile alivyokuwa kabla hajaoa. Kabla hajaoa alikuwa na amani, alikuwa na furaha, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mchangamfu. Baada ya kuoa tu amani imetoweka. Anaishi maisha magumu, kapata pressure, kapata sukari, kapata magonjwa. Yaani baada tu ya kuoa ndio mizigo ya matatizo ikamwandama. Maanake ni kwamba shida haiko kule kazini, haiko kule wapi, iko kwa mtu aliyemleta kwenye maisha yake. Kwa hiyo wewe umeletwa kwenye maisha ya mumeo kuyakamilisha na sio kuyasambaratisha, sio kuyabomoa. Amen.